Jina langu naitwa Selemani Bishagazi, ni mchambuzi wa masuala ya kijamii. Kwenye shughuli zangu nazozifanya za kusaidia jamii kama kutoa msaada wa sheria, nimekuwa nikikumbana na changamoto mbalimbali, lakini hii imekuwa ni changamoto kubwa na watu hawaielewi kabisa. Mtu anakuja anasema, jamani, nimefiwa na mume wangu, tuna cheti cha ndoa, lakini tumeenda mahakamani, si tumeenda kwa wanasheria, wanasema mimi sio mke halali na cheti cha ndoa ninacho. Sasa ndugu zangu, naomba mnisikize vizuri, hasa wananchi wa kawaida wanaotusikiliza. Cheti cha ndoa sio kila kitu. Narudia tena, cheti cha ndoa sio kila kitu. Cheti cha ndoa kina vigezo vyake, na ndugu zangu mnaoelewa sheria na msioelewa sheria, ndoa ya kiserikali, ndoa haivunji sehemu yoyote ile kwa mujibu wa sheria, ni mahakamani tu. Kwa hiyo sisi Waislamu, unaweza ukampa mwenzio taraka kwa mujibu wa imani yetu, ndoa tayari imevunjwa. Na mila na desturi huko zina kila kabila na taratibu za mtu na mkewe kuachana. Wengine mkirudishiwa na mahali, wengine mkifanya nini, wengine mkipeana si nini, ndoa inakuwa imefanyaje? Imevunjika. Kwa dini ya Kikristo ndoa haivunjiki. Mkishafunga ndoa tunaita pingu za maisha. Sasa kwa taratibu za serikali na sheria, ndoa inavunjwa mahakamani. Hicho kitu tukielewe jamani, inavunjwa wapi? Mahakamani. Sasa nitoe mfano mmoja. Kwa mfano, mwanaume amefunga ndoa ya kanisani ya mke mmoja, baadaye wakatengana huyu mwanamke, lakini hakupeana taraka ya mahakamani. Mwanaume huyo huyo aliyebadili dini akaenda akaoa mwanamke wa Kiislamu, wakafunga ndoa ya Kiislamu na mwanamke mwingine. Sasa tunaweza kuulizana hapa hapa kisheria, siongelee kidini, kisheria, yupi ni mke halali? Jibu ni fupi tu, na labda hili jibu linaweza likawashtua watu wengi sana. Mke wa kwanza ndiye mke halali pekee. Ndoa ya pili hata kama ina cheti cha msikitini au BAKWATA ni batili kisheria mbele ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Ila kiimani, kidini, hiyo ndoa ni sahihi, lakini kwa mujibu wa sheria hiyo ndoa ni batili. Na kwa nini iko hivi? Hapa kuna sababu tatu muhimu za kisheria, mimi nitaeleza kidogo tu. Ndoa ya mke mmoja, ndoa ya kanisani kisheria ni ndoa ya mke mmoja. Huwezi kuwa mke mwingine yoyote wakati ndoa hiyo bado iko pale, ipo hai kisheria. Yaani naongelea hai kisheria, tuelewane. Yaani wewe mwenzio unaweza kuwa mlishaachana kwa utaratibu wenu wenyewe, lakini sheria ya nchi inatambua huyu bado ni mwenzio kwa sababu mahakama haijatoa talaka. Lakini kisheria kubadili dini hakuvunji ndoa. Kisheria kubadili dini hakuvunji ndoa, bali sheria inatambua kuwa umebadili dini, umebadili imani yako, lakini haifuti mkataba wa ndoa uliofunga awali. Ila ndoa ya kwanza, na ili ndoa ya kwanza iishe, lazima kuwe na talaka rasmi kutoka mahakamani. Mnanisikia wenzangu? Hasa hii inatuhusu hasa sasa wote, wanawake, wanaume, tusikize tu vizuri. Ili ndoa ya kwanza iishe, lazima kuwe na talaka rasmi kutoka mahakamani. Lakini kwenye changamoto ya tatu kisheria, kufunga ndoa nyingine wakati ndoa ya kwanza haijavunjwa ni kosa la jinai. Cheti cha ndoa ya pili kinakuwa ni karatasi tu isiyo na nguvu, kwa sababu na ndoa ya kwanza ile ambayo haijavunjwa. Lakini madhara ya ndoa batili, yani wanaweza kuwa kwenye ndoa kidini uko sahihi, kimila uko sahihi, lakini kisheria, yani kidini kwa imani yako kama ni Muislamu ikawa sahihi, lakini kisheria ikawa sio sahihi. Sasa madhara yake ni nini? Ikitokea mume amefariki au mnataka kugawana mali, mke wa pili anaweza kukosa haki ya mirathi kwa sababu kisheria hatambuliki kama mke. Yani ikitokea wewe ndoa moja haijavunjwa, wewe ukaingia kwenye hiyo ndoa na una cheti chako cha ndoa, kwa mirathi kisheria unaweza usitambulike.
Watoto wanaweza kupata changamoto za kisheria kwenye ugawaji wa mali, ingawa sheria inawalinda watoto zaidi kuliko mke batili. Yaani watoto wako wanaweza, sheria inawalinda, lakini kuna changamoto mpaka wafikie kupata hiyo mirathi yao. Lakini mke wa kwanza anaweza kuomba mahakama ibatilishe ndoa hiyo ya pili wakati wowote. Yaani nyie mko kwenye ndoa, mmetulia na mwenza wako, mwenza wako alishaachana huko, lakini mke wa kwanza anaweza kuibuka mahakamani muda wote ule akaomba ndoa ibatilishwe, kwa sababu yeye bado ni mke halali kwa mujibu wa sheria. Mimi ushauri wa bure kwa wananchi wote, wanawake, wanaume, kabla ya kuingia kwenye ndoa nyingine, hakikisha ndoa ya awali imevunjwa kisheria na mahakama imetoa hati ya talaka. Narudia tena, kabla ya kuingia kwenye ndoa nyingine, hakikisha ndoa ya awali imevunjwa kisheria na mahakama imetoa hati ya talaka. Usidanganyike na cheti kipya wakati mkataba wa zamani bado upo. Si mnanielewa jamani? Kwa hiyo mimi ninachosema, lazima tufuate taratibu. Hata sisi Waislamu jamani, mtu asikuchukue mmechukua na vichochoroni huko, mmeitana vichochoroni huko, utambulike wa utaratibu nao ueleweka. Sisi tunaamini hata ukitaka kuongeza mke wa pili lazima ufunge ndoa. Hii ya kwanza tunasogeza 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 tu, hautambuliki. Kwa mimi nilikuwa naongea hii sheria yetu inayo sheria ilivyo. Na naomba ninukuliwe vizuri. Mimi sijaongelea taratibu za dini yoyote, sijaongelea taratibu za mila yoyote. Jamani, sheria ya nchi iko hivi, na kwa nchi yetu tunaishi kwa mujibu wa sheria ya nchi. Kwa hiyo wewe ambaye uliacha mke huko, mkatengana huko kijijini huko, ukaja mjini au upo jijini, mwanamke akaenda kwao, akaenda kuendesha maisha yake. Wewe ukahisi tu na mlifunga ndoa halali kabisa kabisa, na ukampa kikaratasi tu hapo nyumbani, si cha taraka, si cha nini hicho. Hiyo utaratibu mliofanya huo ni wa kitaratibu zenu, ni wa mila zenu, ni wa dini yenu. Lakini kama unataka kuepukana na matatizo, kaombe, kafuata utaratibu wa kisheria, mahakama ndio itoe talaka. Narudia tena, kwa mujibu wa sheria hakuna mtu yote yule mwenye uwezo wa kutoa talaka. Talaka inatolewa mahakamani kwa mujibu wa sheria, ila kwa mujibu wa mila na dini tunajua baadhi ya dini kama dini ya Kiislamu, talaka mtu anaweza akatamka akatoa tu talaka na ikasui kwa taratibu za dini, ila tukienda kwenye sheria hilo jambo halipo. Kwa hiyo mimi nimeona nitoe ushauri kwa sababu watu wanakumbana mambo mbalimbali, hasa ikitokea masuala ya mirathi, ikitokea mambo mengine yote ile wanakumbana kwa sababu ya kutojua nini sheria. Nchi yetu haifuati taratibu za dini yote ile, ina taratibu zake na katiba na sheria. Kwa hiyo unapoishi kwenye nchi hii, kwenye eneo hili la ndoa hili, fuata utaratibu wa sheria na Mwenyezi Mungu atakubariki.